Kasongo kweli ataenda na one term na nini, Ruto must go ni sawa, lakini baada ya kwenda tutafanya namna gani? So leo ni mashauriano. Mimi hawa watu wa one term walinialika mkutano last year, nikaenda kwa sababu unajua si tunapanga siasa sasa, na nyinyi ni wanasiasa, nyinyi ni viongozi, mnataka kujua mtasema namna gani mkienda ground. Waliniita wakasema Kasongo ndio shida, tuungane tutoe Kasongo. Kasema hapo tuko 100 kwa 100, kwa sababu yeye hawezi tatua shida yetu hii ya uchumi. Nimekubali tik. Lakini nikauliza, baada ya Kasongo kwenda, tutaambia wananchi nini? Tutawafanyia nini? Ajenda yetu ni gani? Wengi wao wakaniambia ajenda tutatengeneza huku baadaye. Nikasema unajua shida yangu, naona hii Ruto must go, Kasongo, one term, kila kitu itaanza kufanana kama ile bottom up. Itaanza, kuna tofauti? Kuna tofauti? Itaanza kufanana kama ile ya bottom up, kama ile ya hustler. Twende na mambo ya maana kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu mimi nikiwasikia, nikiwatembelea, kwa sababu msifikiri siendi kwa ground. Kuna manyumba hapa nimetembea sana kichini chini, wote wanasema shida ni moja, hawana hela. So tuko na agenda na hiyo. Wakasema tunakusikia kwa runinga hiyo agenda, lakini hiyo agenda hii mambo ya madeni imekuwa hiyo inakuwa very controversial, hatuielewi kabisa. Kasema basi nyinyi muendelee na hiyo yenu ya one term Kasongo, mimi nitaenda kwa wananchi direct niuze hii kitu, wakinisikia basi si tutakutana baada ya uchaguzi. Wakinisikia wakiambia nyinyi muje kwangu,